Aende AU na apotee kabisa kwa siasa ya Kenya. Nasema hivyo nikisema kwa sababu ya nini? Yeye ni conman, ametukoni sana kwa muda mrefu, na si eti tunampeleka AU au mheshimiwa rais anampeleka AU anapenda kupenda kwake, pia yeye amechoka na yeye. Jamani, Mheshimiwa Spika, nikisema hivyo maanake huyu mtu mmoja huyu naibu wa rais aliweka mitego na akategua akaingia Ikulu. Juzi kulikuwa na marais wa Afrika nzima walikutana Nairobi, yeye si rais na akafika mpaka kule VIP. Sasa huyu Mheshimiwa Spika, huyu mtu ametuchanganya kwa miaka mingi hapa Kenya. Juzi juzi tena sisi kama vijana tumeandamana Gen Z, tukamwambia kabisa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tunakutambua kwa miaka mingi, kazi yako nzuri umetufanyia, lakini rudi pumzika. Pia akakataa kupumzika, akatuingia katikati. So Mheshimiwa Spika, mimi nikiongea hapa nasikia raha sana venye Mheshimiwa William Samoei Ruto amemsukuma huyu jamaa kwa wheelbarrow mpaka AU, na pia huko AU najua hatapita, maana wazungu hawapendi huyu jamaa aongoze. Kama hii ya Kenya walimkanyagia asikuwe president. Mheshimiwa Spika, I need your protection tafadhali. Can you have some orders? So nikisema kwa huyu bwana alipelekwa, alisukumwa AU na William Samoei Ruto. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya kazi nzuri kumsukuma bwana AU, na kule natumai kule hatafanya maandamano ya Afrika nzima, na akisema anajiapisha kule. Pole sana. Hello. Hello. So Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tunakuomba kama vijana, ukishindwa AU nenda Bondo ukaanze farming, uanze kuangalia ng'ombe zako, na kama kuna ile allowance za serikali pia kusaidia wakupatie na utulie. Maanake sasa jana pia ametukoni, anatuambia yeye ameacha siasa za Kenya, aenda kupiga Afrika nzima, lakini hatujasikia mahali amesema ameresign officially kama chairman wa ODM party, kama kiongozi mkuu wa ODM. Angetaja hiyo kitu alafu aje atutajie pia aseme pia ameacha ameresign rasmi kama kiongozi wa Azimio. Kusema kweli, Mheshimiwa Spika, hapo mimi ningesema kama kijana nikamsupport Mheshimiwa Agwambo aweze kushinda huko AU. Nikikuja kwa hii mada ya Gachagua, Mheshimiwa Spika, masaa yangu imeharibiwa na members. Masaa yangu imeharibiwa na members, Mheshimiwa Spika. Asa, thank you Mheshimiwa Spika. So nikija kwa hii mada ya Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua. Kusema kweli Mheshimiwa Spika, siasa ambayo Gachagua anaifanya yenye watu wanasema ni mkabila, yule bwana, hiyo ndio siasa ambayo inafanyika hapa Kenya. Tuambiane ukweli Mheshimiwa Spika. Hata Mheshimiwa William Samoei Ruto rais wetu, rali yake ya mwisho kabisa aliifanya wapi? Alifanya huko Rift Valley. Raila pia ukiangalia rali zake akitaka kuanza kuchemka sasa, kupanga mikakati yake ya maandamano na hapa na pale na pale, kwa rali zake nyingi huzifanya wapi? Nyanza. So tofauti ya kwa Mheshimiwa Gachagua na wao viongozi wengine, Gachagua yeye ameonyesha wazi kuwa yeye anapiga siasa, anatetea watu wake live kwa kamera, lakini kwa ground hiyo ndio Mheshimiwa Spika, ndio siasa yetu ya Kenya ndio watu wanafanya. Ndio maana leo hii ukitoka ukiingilia Kalonzo, watu wa Ukambani watalalamika hapo. Kesho ukiingilia Raila Amolo Odinga, unasikia jamaa anakuambia huyu jamaa ni Mjaluo kweli huyu. So hiyo ndio siasa. Thank you Mheshimiwa Spika.
Asante sana Gen Z. I'm the speaker and I'm the final. Na hapa hatujakuja kufanya sarakasi katika hili bunge.